Yes, bwana, ni kwa muda mrefu kidogo kumekuwepo na sintofahamu juu ya kile ambacho kinaelezwa kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, na hili limetokana tu mara baada ya Hamisa Mobetto kudai kwamba aliweza kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na kuweza kupata mtoto, na huyo mtoto ndiyo ambaye ameweza kuzua gumzo nyingi sana. Na nikurudishe nyuma kidogo, nikupe story kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, ni vile ambavyo aliweza kuvunja penzi ama mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kutokea pale UG Uganda, ambapo wakati huo Diamond alikuwa na mahusiano na Zari na walifanikiwa kupata watoto wawili, lakini kati yake akaja akatokea mtu mmoja anaitwa Hamisa Mobetto, moja kati ya warembo ambao wamelishika soko kwa sasa la wanamitindo, lakini pia kwa uzuri wa mastaa wa Bongo. Yani ukizungumzia zile pisi ama mastaa wale wakali wa Bongo kwa sasa hivi huwezi kumwacha kumtaja Hamisa Mobetto, au sio bwana? Mobetto ameweza kuingia katika headlines hizo mara baada ya kuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz na kuzaa naye mtoto ambaye pia hata huyo mtoto aliweza kuzua maswali mengi sana na akapelekea kuweka mambo mengi sana kuhusishwa pia kuwa kwamba mtoto huyo sio wa Diamond, ila Hamisa alikuwa analazimisha mahusiano na ndio maana akaamua ambambikizie mtoto Diamond Platnumz ili aweze kuendelea kuwa baby mama ama aendeleze kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, kitu ambacho kipelekea migogoro mikubwa sana mpaka kuweza kufikishana mahakamani na kushtakiana, lakini pia Diamond naye akaonekana kama vile hajaridhishwa fulani hivi juu ya lile ambalo Hamisa amekuwa akimwambia kwamba yule mtoto ni mtoto wake, na wengine wakafika mbali wakasema kwamba ama wakamfananisha yule mtoto na Billnass na kusema kwamba huyu mtoto amefanana na Nenga, kwa hiyo inaweza ikawa Nenga aliwahi kupita pale, na ikumbukwe Nenga tayari yeye ameshajiweka kwa Nandy na tayari amefunga ndoa na wana mtoto wao, au sio bwana? Kwa hivyo so swala lile likopo linaonekana kwamba liko very serious kiasi ambacho Diamond kwa utamaduni wake ambao watu wamemzoea kwamba mara nyingi huwa anazunguka na watoto wake anapokuwa anapata nafasi, lakini pia utamwona katika maeneo mbalimbali akiwa yuko na mtu na watoto wake. Mara nyingi tumemwona akiwa na watoto wa Zari ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia Naseeb Junior ambaye pia amemzaa na Tanasha Donna, lakini huyo ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, I say sidhani kama kuna hata picha ya pamoja kati ya Diamond Platnumz na huyu mtoto. Ni kama vile amekuwa akimtenga na nini na nini, na vilifanyika vipimo vya DNA na nini, kupelekana mahakamani, kushtakiana juu ya swala zima la malezi na nini, lakini hata jina la mtoto lenyewe mara anaitwa Abduli, mara anaitwa Dylan, yani vitu vingi sasa. Kwa hivyo hatimaye bwana, vipimo vya DNA ambavyo vimeweza kufanyika hivi karibuni ambavyo Diamond mara baada ya kujiridhisha, yani DNA yao jamaa wamepima zaidi ya mara moja. Hiyo yote ni kwa sababu ya mgogoro ambapo Diamond mara nyingi amekuwa haamini kutokana na yule mtoto, anaamini kabisa hajafanana naye. Na hii picha ambayo kama unavyoiona hapa, je, huyu mtoto kweli hajafanana na Diamond kweli? Hem, jaribu kumfananisha Diamond na huyu mtoto ama watoto wengine wa Diamond na huyu mtoto, kuna namna ambavyo labda wanafanana na ndugu yao au ndugu wa Diamond Platnumz na huyu mtoto, kwa sababu mtoto sio lazima tu afanane na baba, anaweza kafanana na ndugu yako yoyote, ama anaweza kafanana na ndugu zake ambao ni watoto wa huyo baba, usio bwana. Kwa hiyo ukimwangalia Tiffah, ukimwangalia Nillan, ukimwangalia Naseeb Junior, kuna namna fulani wanafanana na huyu Dylan, ama Abdul kwa jina lingine. Kama wanafanana basi ni kweli damu yake, japokuwa majibu ya DNA kwa mara nyingine tena yameweza kulithibitisha hilo, na Diamond Platnumz this time around ameweza kunyosha mikono juu na kusema kwamba aisee, kweli ni damu yangu, na ameweza kukubali kwa mara ya kwanza. So kitu ambacho kimeweza kuleta furaha sana kwa Hamisa na kitu ambacho alikuwa akistruggle kwa muda mrefu juu ya hili swala kwamba ni kwa nini huyu mtoto yeye amethibitisha kabisa kwamba ni ujauzito ulikuwa ni wa Diamond. Kwa hivyo ni mtoto direct kabisa, mtoto ni wa Diamond. Lakini Diamond ameonekana kuwa anamkataa, yani hajaridhika na hivi vitu ama hajaridhika na hii kopi, anajijua mwenyewe kopi yake na vitu kama hivyo. Kwa hivyo comment zikawa na nyingi kiasi ambacho kikapelekea mashabiki kusema kwamba Hamisa anajishobokesha kwa Diamond kwa sababu inaelezwa Hamisa ndiye ambaye anampenda zaidi Diamond na amekuwa aking'ang'ania King'ang'a, wenyewe wanasema hivyo. Amekuwa aking'ang'ania kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz ili mradi tu kupata ile fame, lakini wengine wakasema kwamba kwa sababu ya pesa na mali na vitu kama hivyo, kwa sababu Diamond kiuchumi yuko vizuri, yani katika wasanii wa Bongo ambao wako vizuri kiuchumi, basi Diamond Platnumz naweza kusema ni namba moja kwa sababu ya investment ya vitu ambavyo anamiliki, ikiwemo radio, ikiwemo media na mabiashara mengine, mabetting, manini manini, majumba, magari. Of course yuko vizuri na ametuahidi jeti, lakini bado miaka inasonga bado hatujapata hiyo jeti na hatujaiona. Kwa hivyo wale wakosoaji nao wanazidi kupata la kuzungumza, lakini turudi katika ile DNA na Mobeto, ni kwamba this time around Diamond amenyosha mikono juu na kuweza kukubali kuhusiana na kile ambacho Mobeto amekuwa akikizungumza kwa miaka mingi na amekuwa akikipigania kwa miaka mingi juu ya hili la Diamond kumkataa mtoto wake ama kukataa damu yake kwa kusema kwamba huyu siye mtoto wake. Kwa hivyo watu wakawa wamezungumza vitu vingi sana, na watu ambao wamekuwa wakipendezwa kwa hili ambalo Diamond sasa ameweza kuonyesha uungwana, kwa sababu huyu ni mtoto bwana, au sio bwana? Mtoto ni malaika, na siku zote mama ndiye ambaye anajua baba halali wa mtoto. Kwa hivyo mnapokuwa mnaweka mvutano mvutano na vitu kama hivyo, mnamchanganya mtoto, mwisho wa siku mtoto anapata depression, anapata mawazo akiwa na umri mdogo zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo wako mashabiki ambao wao wamefurahishwa na hili jambo, ambao wameona yes, ni kitu kizuri ambacho Diamond amekifanya, kitu kizuri ambacho Simba amekifanya. Ameonyesha ukubwa kama ambavyo alivyokuwa yeye mwenyewe pia mkubwa kimziki, lakini pia ukubwa kiumri, kwa sababu busara ni muhimu zaidi ya kitu chingine chochote kile. Kwa hiyo ameonyesha busara mara baada ya vipimo hivi vya round nyingine. Nikukumbushe tu kwamba DNA ambazo amefanya Diamond pamoja na huyu mtoto sio moja, yani DNA zaidi ya moja. Hii yote ni kwa ajili ya kwenda kuhakikisha na kujiridhisha kwamba huyu mtoto ni kweli ni damu ya Nasibu. Lakini this time around bana, mambo yameenda sawa, wamekubaliana na jamaa amesema kwamba atakuwa na fulfill vile ambavyo kama amekuwa akiwafanyia watoto wake wengine, kuanzia kusomesha, kulea, kuhudumia kila kitu, shule, mavazi, chakula na kila kitu. And by the way, swala la pesa kwa Diamond sio issue, sio kama mimi na wewe ambavyo watu wengine wanazikimbia kabisa mimba, au sio bwana? Kwa haya na mengine mengi, endelea kuwa karibu na channel yako pendwa ya Perfect Bongo TV. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kuendelea kupata habari na matukio yote ambayo yanajiri na kutokea ndani ya Bongo Tanzania, na utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu pekee ambayo unajipatia yale mastori yote makali ambayo yanakiki na kuchukua nafasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. So drop your comment kupitia comment section, kisha utaniambia una yapi mawazo yako kuhusiana na ile ambalo nimekuletea leo, na utakuwa umetisha zaidi. Na tuendelee kuwa pamoja, endelea kusubscribe, endelea kulike na kushare ili endelee kukaa kijanja ndani ya Perfect Bongo TV.